Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeketa ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond bana ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media kutoa onyo kali kwa wale wote ambao wamekuwa wakimmendea hivi sasa mtoto wake Tifa Dangote. Hii ni baada ya picha ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii pamoja na video clip zikimuonesha mtoto wa bwana mkubwa Diamond, hapa anamzungumzia bidada Tifa Dangote, na kuonekana kwamba kama vile amekuwa mkubwa hivi sasa. Huu muonekano bwana, baadhi ya mashabiki kama vile wamekuwa wakimmendea mtoto wa Diamond na kummezea mate kusema kwamba hivi sasa bana Tifa amekuwa na soon as possible anatakiwa apate mpenzi bwana. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hizi picha ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kutoka jamii zikimuonesha mtoto Diamond pamoja na timu nzima ya Wasafi wakiwa wanakula bata sehemu fulani hivi ya starehe na kuonekana kwamba mtoto wake Diamond kama vile akiwa anaogelea. Sasa hizi picha za kuogelea bana ndizo ambazo zimewafanya baadhi ya mashabiki bana kummezea mate mtoto wa bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kupitia kwenye video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii, imeonyesha namna gani ambavyo amechukizwa na kitendo cha baadhi ya mashabiki wakimmendea mtoto wake. Diamond bana amezungumza kusema kwamba huu mwaka lazima nitamfunga mtu, lakini pia huu mwaka nitahakikisha mtoto wangu analelewa katika maadili ambayo hayataweza kumfanya aweze kuwa katika jamii fulani hivi ambazo zinaonekana zina matamanio, lakini pia zinaonekana katika namna ambavyo wanapenda kuharibia watoto za wenzao. Sasa itoshe tu kusema kwamba nitahakikisha kila ambacho nafahamu mimi kumuhusu mtoto wangu, na yeyote yule ambaye anatamani kuwa karibu na mtoto wangu kipindi hiki lazima nitamwangamiza, otherwise labda niondoke duniani. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kuonyesha namna gani ambavyo hajafurahiwa na hajapendezwa kuona hii kauli ya baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimmezea mate mtoto wake hivi sasa, na Diamond kuweka wazi kusema kwamba mtoto wake bado mdogo mno, ila ni mwili tu ndio ambao wamekuwa wakiwachanganya baadhi ya watu. Lakini Diamond ameendelea kusisitiza kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa karibu na mtoto wake hata sita kumpoteza, kwa maana kwamba lazima atamfunga mtu huu mwaka. Ni kauli ambayo pia ameendelea kusisitiza bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story kuna moja video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana ikimuonyesha Diamond kuchukizwa na kitendo cha baadhi ya mashabiki kuanza kummendea mate mtoto wake Tifa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Diamond kutuma huo ujumbe kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakimmendea mtoto wake, kiukweli Mange Kimambi dada wa taifa ameibuka na kuweza kumzungumzia bwana mkubwa Diamond, na tunafahamu ya kwamba Mange Kimambi na Diamond bana wawili bana ni chui na paka tokea Mange Kimambi atangaze kutokuwa karibu na bwana mkubwa Diamond, atangaze kumchukia bwana mkubwa Diamond, lolote lile ambalo Diamond amekuwa akilizungumza, mwanadada Mange Kimambi lazima amclash vikali mno. Sasa hata kwa hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake Instagram bana, upande wa Insta story kuonyesha namna gani ambavyo amechukizwa na baadhi ya mashabiki kummendea mtoto wake. Mange Kimambi amemjibu bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media kupitia ukurasa wake wa TikTok bana, baada ya kuloka live na kuweza kuzungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba kila alaye huwa uliwa, lakini pia muosha uosha siku zote. Umezoea kutembea na mabinti za watu mara kadhaa, umezoea kubadilisha badilisha wanawake. Sasa bana, malipo ni hapa hapa duniani. Hawa wote ambao wamekuwa wakitamani mali yako, kwa maana kwamba ambaye amekuwa akimtamani binti yako, uache tu, kwa maana kwamba muda utakapofika tegemea na wewe pia kuliwa, kwa sababu umeshakula vya wenzio na wewe pia vya kwako lazima viliwe. Tifa ameshakuwa mkubwa na as soon as possible anaenda kuwa machachari kama wewe babake, kwa sababu mara kadhaa umekuwa ukionyesha kwa mtandao jamii kubadilisha badilisha wanawake, naye pia atabadilisha wanaume kama ulivyokuwa ukibadilisha wewe. Kwa hiyo usichukie kuona baadhi ya mashabiki wamekuwa wakitamani kutoka na mtoto wako, kwa sababu mtoto wako hivi sasa tayari ni tunda ambalo linatakiwa kuliwa bwana. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba kama ulizoea kula vya wenzio, na wewe pia vya kwako lazima viliwe, usimind ka dawa ikuingie. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumjibu bwana mkubwa Diamond kwa kile ambacho kimeonekana kwamba ni namna gani ambavyo amemind kwa mind ya mashabiki ambao wamekuwa wakimmendea sasa mtoto wake, baada ya picha pamoja na video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii zikimuonyesha mtoto bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba tayari ameshakuwa, na Mange Kimambi kusema kwamba tayari tunda limeiva linatakiwa kuliwa. Kwa hiyo Diamond akae kwa kutulia, dawa imuingie, kwa maana kwamba amezoea kula vya wenzie na pia vya kwake huliwa. Kwa hiyo soon as possible.
Tifa anaenda kuwa karibu na wale ambao wamekuwa wakimtamani, na hata hii yapige mikwala vipi bana, huwezi kumzuia mtoto, kwa maana kwamba watoto siku hizi bana huwa ni machachari na macho juu kweli kweli. Kwa hiyo hata afanye Diamond lazima Tifa ataliwa tu. Kwa hiyo ni bora akae kimya, dawa imuingie. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi kumjibu bwana mkubwa Diamond. Sasa baadhi ya mashabiki wamekomenti kupitia ukurasa rasmi wa TikTok ya mwanadada Mange Kimambi pamoja na ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Diamond kwa kile ambacho amekizungumza. Tukianza na hao mashabiki ambao wamekomenti kupitia mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza, wamezungumza kusema kwamba tunakuunga mkono Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza, kwa sababu Diamond bana ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakibadilisha sana wanawake na siku zote malipo ni hapa hapa duniani. Tifa amekuwa na as soon as possible ataanza kumsumbua babake. Kwa hiyo Diamond ni heri akae kimya, dawa imuingie kama alivyozungumza dada taifa. Huyu pia anazungumza kusema kwamba ukweli ni kwamba malipo ni hapa hapa duniani kwa kile ambacho amezungumza dada wa taifa na kuunga mkono, kwa sababu Diamond amezoea kula vya wenzie, lakini pia na vya kwake lazima vilio, kwa sababu Tifa tayari ameshakuwa mkubwa. Huyu pia amecomment kusema kwamba kiukweli bana maisha yanaenda kwa kasi mno. Huyu Tifa ambaye tulikuwa tukimuona katika umri mdogo hivi sasa kweli amekuwa mkubwa namna hii, na hii ni kutokana na mavyakula ambayo amekuwa akila na maisha ambayo amekuwa akimlea huyu Tifa, na ndio maana ameumuka namna hii. Tosha tu kusema kwamba Diamond avumilie yote ambayo atakayomtokea soon as possible, kwa sababu tayari tunda limeshaiva na linasubiri kuliwa. Ni baadhi ya comment ambazo wamecomment baadhi ya mashabiki kupitia ukurasa rasmi wa TikTok ya mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekizungumza kumtahadharisha Diamond ya kwamba akae kimya, dawa imuingie, kwa sababu tayari mtoto wake ameshakuwa mkubwa na tunda linatakiwa kuliwa kwa sababu tayari limeshaiva bwana. Kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Lakini wapo ambao wamecomment kupitia ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Diamond na kumuunga mkono Diamond kusema kwamba baba, tunakufahamu una nguvu ya pesa na yoyote ile ambaye atakaye kusogelea kwa mtoto wako dhahiri kwamba ruksa kumbutua vile ambavyo unataka, kwa sababu pesa unazo na unaweza kufanya lolote lile ambalo unataka. Lakini huyu pia ana comment kusema ya kwamba Diamond kitu ambacho umekizungumza huko sahihi, na sisi hatuwezi kuunga mkono kauli ya Mange Kimambi kwa kile ambacho umekizungumza, na ni kama vile fedheha hivi kumuona mtu mzima kama yule kuweza kufurahia kuona mtoto wako na kusema kwamba sijui tunda tayari limeshaiva linastahili kuliwa, kwa sababu hata yeye pia ana mtoto na huyo mtoto wake hapo baadaye naye pia atastahili kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote yule. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi akistahili kabisa kufurahia, kwa sababu naye pia ana mtoto wa kike na tayari mtoto wake ni mkubwa, naye pia tunda limeiva, kwa hiyo soon as possible naye pia atagongewa. Ni kauli ambayo pia amezungumza baadhi ya mashabiki na kumtazisha Diamond kusema kwamba awe makini juu ya muonekano wa mtoto wake, kwa sababu ni kweli ameshakuwa mtu mzima na kiukweli bana watoto wa siku hizi hawasikii. Kwa hiyo Diamond awe makini kwa huyu mtoto wake. Kwa wale wote ambao atakayemsogelea mtoto wa Diamond, basi natakiwa Diamond awalalue vikali. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii juu ya kauli ambayo Diamond ameizungumza na baadhi ya mashabiki kutia comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia wewe mpenzi Global Media una uhuru wa kuachia comment yako kumhusu mtoto wa Diamond na hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Nini ambacho unaweza kumwambia Mange Kimambi kutokana na kile ambacho amekizungumza kumhusu mtoto wa Diamond, lakini pia nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hii kauli ambayo amezungumza Diamond kuwatahadharisha na kutoa onyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakimnyemelea hivi sasa mtoto wake, kutokana na kwamba kama vile muonekano wa mtoto wake kama vile tayari anastahili kuliwa bana, kwa sababu tunda limeiva, kwa mujibu wa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Baada ya kudrop comment hapo chini, tutakutana video. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Pomedi. Baki nasi for more update.